Assalamu alaikum mtazamaji wa AJ Online TV, karibu katika orodha. Tunafahamu kwamba sayansi haina majibu kwenye kila kitu, lakini huu ni mwaka 2020. Kuna baadhi ya maswali ambayo mpaka leo pengine tulitegemea yawe na majibu, lakini hadi leo hatujawahi kuyapata majibu yake. Karibu kwenye maswali 10 rahisi hadi leo ambayo hatujui majibu yake. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Hakikisha unakuwa wa kwanza kupata taarifa pale tu ambako tunaziweka, ukiendelea kuitazama AJ Online TV. Tuiangalie orodha yetu. Swali la kwanza kabisa ambalo pengine ni rahisi na hatujui majibu yake. Kwa nini alfabeti zipo katika mpangilio huu uliopo? Kwa muda wote tunaotumia kuwafundisha watoto wa chekechea mpangilio wa alfabeti, hatujui kwa nini haswa zipo katika mpangilio uliopo. Tunao hadi wimbo wa alfabeti, lakini hakuna anayejua hasa kwa nini herufi hizo zimepangiliwa hivyo. Tuna uhakika kwamba mpangilio huu wa alfabeti umekuwepo kwa muda mrefu sana, ambapo ni kati ya karne ya 15 hadi 19 hivi. Hii inamaanisha mpangilio huu ni wa zamani zaidi ya lugha yenyewe ya Kiingereza na ni kongwe zaidi pengine tangu zama za Wakanaani waliokuwa wakiishi huko Misri. Lugha yao ilichukuliwa kutoka katika alfabeti za Phoenician ambazo na zenyewe chimbuko lake ni alfabeti za Kigiriki ambazo pia na zenyewe zimetokea kwenye alfabeti za Kilatini, na hivyo hivyo mtiririko huu umeendelea hadi kufika kuja kwenye lugha ya Kiingereza. Ifahamike kwamba kila lugha mpya iliyokuja na alfabeti zilibadili mpangilio wake. Kuna ambao waliongeza herufi, kuna ambao waliongeza herufi chache, wengine walipunguza, lakini mpangilio wake ulibaki vile vile. Kwa hivyo kuna mtu ambaye alikuja na mpangilio huu wa alfabeti miaka 4000 iliyopita, na ijapokuwa tumekuwa tukiwaelekeza watoto wetu tangu enzi hizo, hakuna anayekumbuka ama kujua kwa nini mpangilio wake upo hivyo, yani unavyoanzia A mpaka kufika Z. Ushakujiuliza kwa nini twiga wana shingo ndefu? Watu wengi wanaamini kwamba twiga wenye shingo ndefu walipona evolution kwa sababu walikuwa na advantage kushinda wale wenye shingo fupi, lakini hii siyo kweli. Shingo ndefu hazina msaada wa aina moja kwa twiga, kwa sababu hata wakati wa kula kuna aina ya majani wanayopenda zaidi na hayana uhusiano na umbali wa majani hayo. Kama inakuchanganya wala usiwazi, kwani sayansi pia haina majibu kamili. Hakuna makubaliano ya hali ama sababu hasa iliyopelekea twiga wenye shingo ndefu kuchaguliwa katika jamii ya wanyama hao. Kunayo nadharia moja ambayo inadai kwamba shingo ndefu unachukuliwa kuwa na advantage kwa majike, lakini pia hakuna ushahidi wa kutosha wa kusapoti nadharia hiyo. Kwa upande mwingine, shingo ndefu kubwa na nene hazina advantage kubwa sana kwa maisha mwituni. Kunayo nadharia nyingine ilikuja kwamba twiga walipata shingo ndefu kwa sababu walikuwa na miguu mirefu, lakini nadharia hii msingi wake hauna ushahidi wenye hoja zaidi ya mwanasayansi kumwangalia twiga na kuotea tu. Ushakujiuliza kwa nini paka wanakoroma? Kama hujanielewa, hebu tazama hii. Inafahamika kwamba sio kila mara paka kinguruma wanaonyesha furaha. Fumbo hili linaenda ndani zaidi. Hakuna kiungo katika koromeo la paka ambacho kinamwezesha kuunguruma ama kukoroma hivyo. Ijapokuwa tafiti nzito zimefanyika, lakini hakuna majibu ya moja kwa moja ama uhalisia wa muundo wa paka ambao unajulikana unaomfanya aweze kukoroma. Kuna nadharia kwamba paka wanakoroma kwa kukaza misuli yao ya koromeo, lakini hakuna ushahidi ambao ushakuonesha ama kukanusha nadharia hiyo. Hata hivyo, imeonekana kwamba frequency ambazo zinapatikana wakati paka akikoroma huwa zinaangukia kati ya frequency zinazohitajika katika kuongeza spidi ya kutengeneza mifupa na kujitibu pia. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni nguvu za maajabu za paka ambazo wanazo ambazo hatuzijui kama paka anaweza kujitibu mwenyewe. Lakini pia inaweza kufafanuliwa kama sauti ya furaha, kwa sababu frequency hiyo pia haimfaidishi paka peke yake, bali inamfanya binadamu pia awe na furaha, ijapokuwa majibu kwa nini mpaka leo paka anakoroma hajawahi kupatikana. Miongoni mwa vitu ambavyo pia mpaka leo vimekosa majibu, pengine vimeisha kukutokea. Umeshawahi kusinzia na wakati unasinzia ghafla unashtuka kwa nguvu, ama wakati unasinzia unahisi kama unadondoka hivi, alafu unashtuka mara moja kwa nguvu? Naam, nazungumzia huo mshtuko ambao ukikutokea mara nyingi usingizi unakatika kabisa. Kitaalamu inaitwa hypnic jerk, lakini hii inahusishwa na pale ambapo unakuwa umekalia kwenye kiti alafu umekiika na miguu miwili kama kiti cha miguu minne, kama vile unakaribia kudondoka, ile hisia inayokuja basi ndio hiyo inaitwa hypnic jerk. Hakuna mpaka leo maelezo hii inasababishwa na nini au katika maisha ya binadamu ya sasa huwa ina malengo gani, lakini sayansi imekuja na maelekezo, nadharia kadha kadha ambazo ukiziangalia sana kama zinafurahisha muda mwingine. Miongoni mwa nadharia hizo inasema kwamba miili yetu ilitengeneza mbinu mpya ya kuweza kutusaidia kulala kwenye matawi ya mti ama kulala mbali na ardhi, yani umbali wa juu kabisa ambao upo mbali na ardhi, na hii ilikuwa na lengo la kutusaidia tusianguke, lakini hakuna ushahidi wa kusapoti hili.
Kwani ni nadra sana kwa binadamu kulala juu ya miti ama kulala maeneo ambayo yanaweza kusababisha utake kuanguka. Nadharia nyingine zinatoa maoni kwamba hii inasababishwa baada ya mwili wenyewe kupunguza baadhi ya vitu wakati wewe umelala, lakini pia hakuna bado masomo ya kisayansi ambayo yamefanyika kuonesha kwamba hii hypnic jerk ama ule mshtuko kama unataka kudondoka katikati ya usingizi halafu unashtuka kwa nguvu inasababishwa hasa na kitu gani. Swali jingine ambalo limekuwa gumu mpaka leo limekosa majibu ni kwa nini hatuwezi kutembea katika mstari ulionyooka tukiwa tumefumba macho. Jaribu toka nje ama sebuleni kwako, hapo hapo ulipo, chukua kitambaa, funga macho yako, halafu jaribu kutembea kwenye mstari ulionyooka. Utakapotoa kitambaa chako kuna kitu utagundua, zaidi ya kuwa umevunja baadhi ya glasi mbili tatu, ama kumpiga mtu teke, ama kuibia wallet ama simu yako, basi utakuwa hujatembea kwenye ule mstari ambao umenyooka. Haijalishi utakuwa mwangalifu mara ngapi, haijalishi utafuatilia maelekezo mara ngapi, lakini kutembea kwenye mstari uliokuwa umenyooka ukiwa umefunga macho ni kitu ambacho hukiwezi, na hakuna mtu ambaye anakiweza, na hakuna mtu ambaye anajua kwa nini. Pale ambapo unaona vizuri kawaida, ila ukachukua kitambaa ukafunga macho halafu utembee kwenye mstari ulionyooka ukafanikiwa kufanya hivyo. Wanasayansi wamefanya tafiti mbalimbali juu ya hili, wameangalia watu wanavyotembea, wamewarekodi, wamewatengeneza mpaka mifumo ya GPS ya kujaribu kufuatilia na kujifunza kwa nini mtu ambaye amefungwa macho hawezi kutembea kwenye mstari ulionyooka. Wamejifunza baadhi ya vitu. Kwanza, kadiri ambavyo anga linakuwa jeusi ndivyo ambavyo watu wengi wanavyozidi kuzunguka kwenye duara, lakini hatujui kwa nini inatokea pia hata hiyo yenyewe. Kuna nadharia nyingine ambazo zimekuja, baadhi ya wanasayansi wanahisi kwamba hii inasababishwa na ubongo tu wa binadamu na jinsi ambavyo unafanya kazi. Watu wengine wanaamini kwamba tofauti ya umbali wa miguu miwili ndio inasababisha mtu ashindwe kutembea kwenye mstari ulionyooka anapokuwa amefunga macho. Haijalishi tafiti ngapi zilizofanywa, lakini bado majibu yanayokuja hakuna hata jibu moja ambalo limekuwa sahihi. Tukiachana na hilo, kuna swali ambalo pia mpaka leo wanasayansi wanajiuliza, kwa nini ndege wanahama? Tunafahamu kwamba ndege wanahama tena kwa umbali mrefu kwelikweli, karibu kila mwaka kwenda kutaga mayai, kukimbia pia vipindi vikali vya baridi, lakini hatujui wanafanyaje namna hiyo. Uhamiaji wa ndege unabaki kuwa ni vitu vigumu sana katika jamii ya sayansi kuvipatia majibu, hasa ukitazama tabia za wanyama, ijapokuwa mpaka sasa wameendelea kufanya kazi ya kutafuta suluhisho ama majibu juu ya hili. Hata hivyo pia majibu yamekuwa magumu sana kuja. Chukulia hii ndege aina ya cuckoos. Hawa wanahama, wanaenda upande mwingine kwenda kutaga mayai kwenye viota vya ndege wengine, halafu wanaondoka wanaenda kuishi maisha yao. Wale vifaranga wanapotoka kwenye yale mayai, wanapokuwa wakubwa, wanapaa, wanaenda nyumbani kwao, chimbuko la ndege waliotaga mayai, bila kuwa na msaada wa aina yoyote. Wanasayansi wanaamini kwamba kuna dira ambayo inawaongoza wakitumia labda nyota na nguvu ya ukinzani ya dunia, lakini dira inakuonesha tu kwamba huku ni kaskazini, huku ni kusini, huku ni mashariki, huku ni magharibi. Haikuambii sehemu hasa nyumba hii iko sehemu fulani, ama haimwambii huyu ndege hichi kiota kipo sehemu fulani. Lakini huu ndege au jamii ya ndege hawa wanajua kwamba nyumbani ni sehemu fulani. Ni miongoni mwa maswali magumu ambayo mpaka leo wanasayansi wajaribu kutafutia majibu na wameshindwa kuja nayo. Kwani ndege wanahama, na wanavyohama wanarudije nyumbani bila kujua njia? Tukiachana na hiyo, pia miongoni mwa maswali ambayo watu wengi wanauliza ni kitu ambacho pengine unakifanya kila siku. Umeshakuamka asubuhi, labda siku imekaribia kuisha, halafu mtu akakuuliza swali, siku yako imeendaje? Ama tukio fulani unalikumbuka? Rahisi mno, nakumbuka. Majibu yake ni rahisi sana, nakumbuka bwana, ilikuwa ni siku fulani na saa ngapi. Mpaka sasa hivi sayansi imefanya kazi kubwa sana ya kuelewa jinsi miili yetu inavyofanya kazi, lakini kwenye swala la kumbukumbu pamekuwa pagumu mno kupaelewa. Hatujui wala hatuna idea wala hatufahamu sehemu gani ya ubongo inayofanya kazi ya kutunza kumbukumbu, ijapokuwa tunajua sehemu nyingi ambazo zinahusishwa na namna ya utunzaji wa kumbukumbu, ila sehemu moja kwamba kumbukumbu zinakaa hapa pagumu kupajua. Lakini tunapochanganya zaidi, si sehemu ya kutunza kumbukumbu, ila sehemu ya kuichukua kumbukumbu na kuielezea tena. Wanasayansi wameangalia jinsi ambavyo bongo zetu zinafanya kazi tena katika sehemu ambapo pameitwa benki ya ubongo. Hii kazi imeanza tangu miaka 1920 mpaka leo hii hakuna jibu ambalo limepatikana. Tunachofahamu ni kwamba inahusishwa na zile neuron na muunganiko baina hizo neuron, lakini tunapoona kitu halafu kitu baada ya kukiona kikakuletea kumbukumbu fulani, hapo ndo pagumu kupaelewa. Mpaka leo hatufahamu. Basic za kumbukumbu tunazielewa vizuri tu, sababu kuzipoteza pia zipo, ikiwemo ugonjwa mbaya kabisa, ugonjwa wa dementia. Lakini jinsi gani sasa pale ambapo ubongo wako unafanya kazi ya kuunganisha matukio na kukumbuka kitu fulani, bado mpaka leo wanasayansi wameshindwa kujua majibu yake.
Tukiachana na hiyo ya kumbukumbu, ushakujiuliza baskeli zinafanyaje kazi? Baskeli ni za ajabu sana ukizifikiria. Kwanza zina matairi mawili, ukizisimamisha zenyewe hivi hivi bila stendi zinadondoka, lakini kuna sababu ambayo inafanya baskeli isidondoke wakati inapoanza kwenda, inaganda hivyo hivyo wala haikudondoshi. Ni miongoni mwa vitu vigumu ambavyo sayansi inaviangalia na ni ngumu kuvikubali na kuvielewa, ijapokuwa tunawaamini wanasayansi wetu, lakini bado kwenye hili pana ugumu kuliona. Ukiangalia hivi ni kwamba hawajui. Sayansi haina idea jinsi baiskeli inavyofanya kazi, ukizingatia kwamba baiskeli zimekuwepo duniani tangu miaka 1818. Kuna kundi moja walijaribu kuzisoma baiskeli kwa kuangalia tekniki tunazozitumia kwa ajili ya kuelezea ndege zinavyoruka. Kadiri ambavyo umechanganyikiwa juu ya konsepti hivyo ndivyo ambavyo pia sisi tumechanganyikiwa, kwa sababu inamaanisha kwamba uelewa wetu wa ndege inavyopaa angani maelfu ya umbali tumejifunza kwa kuangalia watoto wadogo wanavyoendesha baiskeli. Kuna baadhi ya watu ambao wamejaribu kulisolve tatizo hili kwa kufanya swali lizidi kuwa gumu. Mfano, kuna mwanasayansi mmoja alijaribu kutengeneza baiskeli isiyoendesheka, lakini kila aliyoitengeneza ilifanya kazi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba pia alishindwa kufafanua kwa nini baiskeli hizi au baiskeli zinafanyaje kazi. Na mpaka leo hii tunavyozungumza, jamii ya sayansi tumeshindwa hata kujua jinsi ya kuzuia pia baiskeli isifanye kazi. Wakati unafikiria baiskeli, jinsi ambavyo inavyofanya kazi na jinsi ambavyo imekuwa ngumu kuielewa, ushakujiuliza ndoto ni nini? Ndoto ni vitu ambavyo kila siku vinamtokea kila mtu. Inaweza kutofautiana kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, lakini makazi ya ndoto nasema yapo kwenye ubongo. Unaweza kudhani kwamba sayansi hadi leo ingeweza kufahamu kwa nini ubongo wetu kila siku usiku unaleta kumbukumbu aina ya LSD, lakini inahuzunisha sana, hakuna majibu ya moja kwa moja ambayo sayansi inasema kwamba haya majibu ndoto inamaanisha hivi ama ndoto ni hizi. Kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba ndoto ni picha tu za kila siku ambazo zipo na wala hazina maana yoyote, lakini kuna wengine wanaamini kwamba ndoto zina maana kubwa sana. Kila mmoja ana namna kufikiria juu ya ndoto. Kuna baadhi ya nadharia zinasema kwamba ndoto ni mkusanyiko wa matukio ama vitu vya siku nzima tulivyoviwaza, matamanio ya kimwili, shughuli za siku nzima na mengine mengi. Wanasayansi wa sasa hawakubaliani na maelezo hayo. Hata hivyo, wanachokubaliana ni kwamba ndoto zinatokea zikiwa zina maana kubwa sana katika maisha yetu na ndani zaidi ya kawaida ambayo sayansi inaweza kuona. Hakuna mtu mmoja ambaye mpaka leo ameamua kusema kwamba ndoto ni hizi kwenye upande wa jamii ya sayansi. Baraza limegawanyika kwamba ndoto zina maana ama hazina maana. Itatuchukua muda mrefu kuja kupata jibu moja la uhakika. Je, kuna swali ambalo unahisi ni jepesi sana hadi leo limekosa majibu? Karibu kwenye sehemu ya comments hapo chini, unaweza kushare na sisi comment yako. Usisahau kusubscribe na kulike zaidi kuhusiana na ndoto. Karibu Abuu Jdawi Islamic Dua Center. Lakini pia utampata Sheikh Abuu Jdawi kupitia 0763 70 95 05. Atakupatia majibu mengi zaidi kuhusiana na hili swala la ndoto. Mpaka panapo majaliwa, endelea kuitazama AJ Online TV.